Ambapo mikutano inaweza ruhusiwa. Huku kwetu ni Mount Kenya bado sio hatuna vipigamizi vingi. Hata huenda tukaanza ingine wiki hii kabla ishe hivi. Tuko na barua tayari kutoka kwa OCS wa Kutus Town. Sisi tunaweza anza crusade hapo, tunaruhusa. Na nimeona maeneo ya hapa OCS hawana shida. Kwa hivyo huenda sehemu za Western ndizo zimefungwa sasa. Nimeona Kisii, mwingine ametangaza hapo kwamba pia kumeonekana dalili za huu ugonjwa kuinuka zaidi. Kwa hivyo ni vizuri, sijui kama ikiwa national wide ndio inaweza kuwa nzuri ama ni kuwa na maeneo ya mafield zetu. Nyinyi ndio mna utaalamu kiasi, labda mtanijibu hiyo, mniambie hizi redio tuziweke kulingana na mafield ama tuiweke moja national wide.
Okay. Asante. Asante mchungaji, naamini kwamba umeshazungumza na majibu utaweza kuyapata kutoka kwangu na kwa ndugu Wanyama, ila kwa sababu tulikuwa tunaongelea program, hayo mambo ya madogo madogo ya kuhusiana na mitambo ni mambo ambayo tumekuwa tukiyashughulikia na tumefanya mazoezi. Ni ile tu kwamba wakati mwingine weather inachangia pia wakati mwingine mtandao kusumbua, lakini tumesha rekodi mwanzo kupitia kwa hii njia vizuri na sauti zilikuwa vizuri kabisa, kwa sababu tayari nina gadget ambayo ina amplify hiyo sauti, haitatoka vile inatoka kwa simu. Kwa hivyo hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo tunaamini kwamba tutaweza kuyashughulikia na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi hilo, kila kitu kitakuwa sawa, na kwa sababu pia tuna connect watu wengi, lakini wakati wa kipindi tutakuwa tuna connect mtu mmoja, kwa hivyo haitakuwa na hizo changamoto ambazo labda tumeweza kuzishuhudia siku ya leo. Ndugu Onesmus, karibu uweze kuzungumza machache, na pia wewe una kipindi ambacho kinaitwa Imani Yetu, kipindi ambacho kinazungumzia historia ya kanisa letu, mahali tumetoka na mahali tunaelekea. Karibu sana uweze kutusalimia na pia uzungumze machache.
Na zangu popote mlipo, nashukuru kusikia sauti za wengine ambao kwa muda hatujakuwa pamoja. Ni jambo la kupendeza ya kwamba tunaweza tukaendeleza Injili kupitia kwa njia ya mtandao na hasa kupitia kwa hii platform ya Kurunzi Radio.
Naam.
Kwanza nawakaribisha wote na niseme ya kwamba kama ni mapenzi ya Mungu, ninaona ya kwamba tutaweza kufanikiwa. Tulikuwa tumetuma vipindi pale mwanzoni, kwa hivyo wale ambao ni mara ya kwanza wanaweza wakapata samples waone vile Kurunzi Radio imekuwa ikiendelea.
Ndiyo. Ya.
Na niko na wazo ningetaka kushare kwa wote.
Ya.
Nilikuwa naona ni vizuri kama tungekuwa na radio moja ambayo watu wote ama washiriki wote ama vile ndugu Mwangi amesema nationwide
Ya.
tuwe tunaitumia ili kwa ajili wakati mwingine tunahitaji kucommunicate kwa makanisa yetu, tunahitaji kucommunicate globally.
Mhm.
Tunaweza kutumia hiyo platform kuwafikia wote, kwa sababu sasa hivi tunao changamoto ya kwamba field zetu zinaenda independently, na kumekuwa na changamoto ya kwamba hata saa zingine union
Ya. Mhm.
communication imekuwa na breakdowns, lakini kama tungekuwa na platform ambayo ikishaongea inafikia kila mshiriki ingekuwa ni vizuri. Kwa hivyo mimi naona ni vizuri Kurunzi Radio ifanye kuwa ya IMS Kenya zaidi na kuwahusisha wenzetu watakaosikiza kutoka kila pande, lakini hasa tunaweza kuitumia kupasha ujumbe mbalimbali kupitia kwa platform hii.
Mhm. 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 Ndio. Aha.
Nawakaribisha wasikilizaji wote, tutakuwa pamoja katika kipindi cha Imani Yetu ambapo tutajifunza zaidi kuhusu historia ya kanisa, pale ilipoanzia, vile imeenda mpaka siku ya leo, na ni Ni wapi tunatarajia kanisa la Mungu litaishia.
Aha. Aha.
Kwa hivyo Mungu abariki sana tutakapoendelea pamoja katika kipindi changu nitakachokiendeleza cha historia ya kanisa. Mungu abariki sana.
Amen. Asante. Brother Ndisio, hujazungumza, karibu. Una kipindi ambacho ni kinaitwa Sabbath Watch. Ni kipindi ambacho kitakuwa kinazungumzia masuala ya Sabato, jinsi ya kuitunza, maandalizi na mambo mengine, ili kwamba watu waweze kuwa waangalifu wasije wakaivunja Sabato. Kwa hivyo tafadhali ningependa uweze kuzungumza tu machache kuhusiana na matayarisho ya kipindi ambacho kitakuwa kila siku ya Ijumaa, kinaitwa Sabbath Watch.
Asante sana ndugu Kevin na wenzangu wote ambao tumeweza kukutana na wasalimu kwa jina la Yesu.
Naam.
Ni nafasi nzuri sana.
Hatujambo.
Asante. Ni nafasi nzuri sana hii ujumbe tukiupeleka kupitia hii njia ya redio itakuwa imefikia mamilioni ya Wakenya na hata nje ya Kenya pale ambapo itaweza kupata wengine.
Mhm.
Kwa hivyo nami pia nimefurahi kuwa mmoja wenu.
Aha.
Tutaweza kuendelea na wasikilizaji wetu kuhudumia, na kipindi ambacho nitakuwa naongoza ni hiyo kuhusu Sabato.
Ndio. Ndio.
Sana sana tutaangazia, je, kuna Sabato, na alafu Sabato ni siku gani, masuala ya kuitunza na jinsi ambavyo inatuhusu sisi kama watu ambao tunaishi siku za mwisho.
Aha. Aha. Asante.
Yes, so karibu sana wasikilizaji, tuwe na nafasi. Itakuwa Ijumaa.
Ya, itakuwa siku ya Ijumaa asubuhi ndio utaweza kuleta hicho kipindi ambacho kinaitwa Sabbath Watch.
Asante.
Asante. Ndugu Wanyama, ulikuwa unazungumza kama technical team, lakini sasa wewe ni mwalimu wa kipindi ambacho ni kipindi ambacho kinaitwa Digging Deeper. Labda tu kwa ufupi tu kuhusiana na kipindi cha Digging Deeper, mtakuwa mnazungumzia nini?
Naam. Katika kipindi cha Digging Deeper tutakuwa na mwenzangu ambaye ni Brother Kennedy Otieno
Aha.
na masuala kuhusu jinsi ya msimamo wa Biblia kuhusu masuala mbalimbali yatakuwa yanajadiliwa, na pia tutakuwa tunajibu maswali
Ndio. Aha. Mhm.
yale ambayo huulizwa sana kuhusiana na masuala tofauti tofauti kutoka katika Biblia. Kwa hivyo washiriki wetu na pia wasikilizaji wetu, kila siku ya Ijumaa katika lugha ya Kimombo tutakuwa tunaweza tunajadiliana kuhusu undani wa Biblia na masuala ambayo huulizwa sana na Wakristo.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Aha.
Asante.
Asante. Kuna walimu ambao hatuko nao leo, ambapo kuna ndugu Mbachi ambaye atakuwa analeta kipindi ambacho ni cha mjadala pia kwa lugha ya Kiswahili ambacho kinaitwa Chimba Chimbua. Ni kipindi ambacho tutakuwa tunaangazia pia masuala ambayo yamekuwa tata katika imani, labda watu wanashindwa kuyaelewa, pia tutakuwa tunazungumzia. Pia kuna kipindi ambacho kinaitwa Binti za Kristo, ni kipindi ambacho kitakuwa cha kina dada ambacho watakuwa pia wanazungumzia masuala kuhusiana na kina dada na imani. Kuna pia kipindi cha Noble Heralds ambacho ni kipindi cha vijana ambapo pia watakuwa wanazungumzia masuala yao kama vijana. Pia tuna kipindi ambacho kinaitwa The Young Heralds ambacho kitakuwa kipindi cha watoto ambacho pia watoto watakuwa na walimu wao wakiweza kuangazia masuala tofauti tofauti. Kwa hivyo kila mtu ana sehemu yake katika Kurunzi Online Radio. Changamoto chache tu ambazo labda tunazipitia, naamini tutaziperfect hivi karibuni na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hivyo walimu wangu, msiwe na wasiwasi wowote, haya mambo yote yatashughulikiwa vizuri. Kwa hivyo wewe ukiwa na program, wewe jua tu kwamba utakuwa wewe peke yako. Kwa hivyo hatutakuwa na hitches na tutakuwa tunachunguza mapema kujua hali iko vipi, alafu tunaishughulikia. Hata hivyo pia bado tunahitaji msaada ili kufikisha mahali ambapo tunahitaji redio hii iweze kufika, kwa sababu bado kwa mwanzo huu tunafanya tu ili tuweze kuendelea kupanua na hata kufikishia sehemu ambayo itaweza kuwafikia watu wengi zaidi na pia kuwa rahisi kuweza kufikia watu. Kwa hivyo ningependa hiyo wasiwasi tuweze kuiondoa, na kawaida kila kitu kinapoanza kinakuwa na changamoto, lakini kila siku tutakuwa tunajifunza kufanya marekebisho Ili tuweze kuendelea vizuri. Kwa hivyo ningependa ni waachilie ili nizungumze na ndugu Felix pamoja na ndugu Karanja kwa sababu hawajakuwa pamoja nasi na nimeona wanatutafuta. Kwa hivyo ningependa tu kusema asanteni kwa kutenga muda wenu mkaweza kufika ili tuweze kuzindua kipindi. Kwa hivyo vipindi rasmi vinaanza siku ya Jumapili na kipindi ambacho kinaitwa Mhasibu Mkristo ni kipindi ambacho tutakuwa tunazungumzia Mkristo na biashara na shughuli za kawaida. Je, mtu anakuwaje mwaminifu akifanya biashara na wakati huo huo akimtumikia Mungu? Kwa hivyo vipindi vingine vitaendelea kurekodiwa, nitaendelea kuwasiliana nanyi kwa hiyo njia nyingine vile vya kurekodiwa, lakini vile vitakuwa live kama Family Live itakuwa live, Imani Yetu itakuwa live, Digging Deeper itakuwa live, Mhasibu Mkristo itakuwa live na vingine, lakini vingine vitakuwa vinarekodiwa. Kwa hivyo ninasema asante kwa kutenga muda wenu na mtarajie kwamba mengi Mungu atajalia yaweze kufanikiwa katika redio ya Kurunzi. Asanteni sana.
Asante.
Basi msikilizaji, tunaendelea na kufanya uzinduzi. Kumekuwa na changamoto kidogo ya kimitambo, lakini tunaendelea kuishughulikia. Kwa hivyo naamini kila kitu kinaenda kuwa sawa. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi wowote, kwa sababu kila kitu kinaenda kuwa sawa. Asanteni, asante sana. Wacha tuweze kupata wimbo mmoja, alafu tuwakaribisha walimu wa mwisho tuweze kumaliza kipindi cha leo.
Yote namtolea Yesu, nifanze niwe wako. Nipe roho yako Bwana, anilinde daima. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nami naona sasa furaha ya Mkombozi, nasifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa.